Hivi mimba ni ya mwanaume au mwanamke? Mnaweza mkanisaidia. Mimba ni ya mwanaume au mwanamke? Ya nani? Ya mwanaume. Kwa hiyo wanaume ndio wenye mimba zao. Mtoto anapopata ujauzito, dada amepata ujauzito. Loveness, leo nimepata ujauzito, nimefika pale nyumbani, nakaa nyumbani, naulizwaje? Mimba ya nani, si ndio? Ningekuwa ni ya kwangu ningeambiwa wewe hiyo mimba yako, hebu sogea nayo huko, si ndio? Lakini naulizwa mimba ya nani, nieleze kwamba hii mimba nimepewa na Noeli, kwamba wanaume ndio wenye mimba zao. Kwa hiyo wewe mwambie kabisa mtoto, hii mimba sio yako. Yaani wewe hutaki kuwa unabeba mimba saa hizi, otherwise umeamua kuzaa kabisa. Sasa mimi na uwezo kuzaa, na uwezo kumlea mtoto, na yule atakayenipa mimba tutashirikiana katika malezi ya mtoto.
Kuna kesi nyingi sana mtaani za ubakaji, kuna kesi nyingi sana za mimba za utotoni, na ni nyingi kuliko hata tunazoziona kwenye nini? Kwenye statistics, kwenye data zetu. Ina maana kwamba makosa yanayotokea ni mengi, lakini yanayofika kwenye vyombo husika kama dawati ni machache. Ni nani anayesababisha hili? Na hili ndio linalosababisha kwamba haya matukio yanaendelea kutokea kila siku, kwa sababu watu wanaona kama ni kitu cha nini? Cha kawaida. Lakini tukiyaripoti haya matukio, sheria ikachukua mkondo wake, wale waliofanya yale makosa wakapewa adhabu, itatusaidia kupunguza.